Kamsaidieni Misa, atakuwa ameumia huko juu.
Galda tena.
Nipo sawa.
Mimi mtoto wa Keko sio kuzunguni kwenu. Nitamtawanya bandama zake na bisibisi sasa hivi.
Ebu wewe. Unazidi kunawiri, unazidi kuwa mzuri, Kwa kifupi umependeza sana.
Chakula kinapanda kidogo.
Kinashuka.
Hivyo dada, mbona king'ang'anizi hivyo? Unamdai shilingi ngapi nikulipe? Nipe gharama zako zote unazomdai.
Atawajibika kimapenzi mpaka deni langu lote litakapoisha.
Kwa nini mpaka leo haujasema ukweli kuhusu huo ujauzito wako? Kila mtu akajua ukweli.
Ukweli upi?
Na sija kaka akafikia kwamba mimi ni yule Nandi wa zamani, mjinga mjinga, sio kuwa na akili. Yaani hapo asahau. Maana nitakachomfanya.
Kwa sababu ndio wanawake pekee ambao wanajulikana katika hii familia. Au wengine wanaonekana wadangaji tu.
Na kwa sasa ana ujauzito wake pia.
Mama hawezi amini Shami amekuja huku.
Haiwezekani. Shami amefuata nini hapo nyumbani kwangu?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Niache George. Tena wewe George, nimekaa na wewe umndani zaidi ya miezi 4. Sasa unaponiambia mimi eti niondoke, ukadhani nitaondoka kirahisi rahisi hivyo, unajidanganya. Na wa kuondoka umndani sio mimi, labda ondoke huyu kimada wako.
Sikiliza George, wacha niwapishe. Siwezi kukaa nikavumilia hizi nidharau, yani ni kama mnanidharaulisha. Hii inaonyesha dhahiri kipindi ambacho mimi sipo ulikuwa unafanya mambo yako kijinga, si ndio? Sasa acha niondoke nikuache na amani.
Maamuzi mazuri sana. Maana ungesubiri niondoke mimi humu ndani, ungesubiri mpaka uzee wako. George, nenda kamsaidia kutoa mizigo yake ndani.
Nancy, hivyo unajua anayetakiwa kuondoka humu ndani ni wewe. Kwa sababu Kylie ni mke wangu, eh? Mke wangu kabisa. So kama wewe kipele tu, ni demu fulani tu wa kuwa naye siku mbili tatu. So Kylie ni mke wangu kabisa.
Sikia nikwambie George. Yaani ongea maneno yote ya dunia hii. Tukana unavyojua wewe kutukana, lakini ndio nimeshakwambia humu ndani sitoki. Na ninataka nikukomeshe tabia yako hiyo ya kuchezea hisia za wanawake. Mbwa wewe.
Lakini sio kwa staili hiyo unaoifanya, sio? Si unajua? Alafu ikitokea Nancy, nisikilize. Nisikilize vizuri. Ikitokea mke wangu Kylie akiondoka akiniacha, unajua kwamba tutaelewana, eh? Unajua hiyo?
Tutaelewana tu George, kama tulivyokuwa tunaelewana mwanzo.
Yaani nakwambiaje George, usithubutu hata siku moja kunitafuta katika maisha yako. Endelea na wao vinuka mkojo wako.
Babe. Babe.
Maamuzi mazuri sana.
Babe.
Na nimekupenda kweli we dada. George, msindikize basi mpaka hapo nje na usichelewe kurudi, maana namna wewe ya muda mrefu sana.
Kaa kimya bwana.
Nini babe? Umepata shoti au? Siwezi kukaa kimya George.
Naomba ufanye kama nilivyokuomba na uache kupiga kelele. Kuwa mpole kama unavyokuaga siku zote, my love.
Unakwenda wapi sasa? Na tujamaliza kuongea.
Desire anakuwaje mjamzito wakati mimi mhusika sijui?
Ina maana haujui kama ni mjamzito?
Sijui Hiza. Mimi sina chochote nachojua kuhusu hiyo. Najua kwamba anaumwa, amekuwa akitapika and all that, lakini I don't know kwamba ni mjamzito. Let me just go talk to her.
Ndio maana nimetaka tuongee. Bro, hauwezi kuwa treat wanawake watatu kwa pamoja. Hautaweza. Lazima uchague ni nani wa kuwa naye na nani wa kuwaacha.
Kama Desire ni mjamzito, then that's the only woman ambaye ningependa kuwa naye. Sitaki kusikia kingine chochote kwa mtu mwingine yeyote. Let me just go talk to her, please.
Sawa. Hali maamuzi yako siwezi kuyapinga. Lakini unatakiwa kujua pia Misa ni mjamzito. Tena amekubebea watoto wako wawili bro. Lazima uliheshimu ile na kumpa thamani yake.
Mama anamwangalia Misa kwa karibu sana. Sote tunajua hivyo. As for me, natamani tu kama kweli kuna watoto wazaliwe and then I'm done with her. That's it. Sitakuwa na kingine chochote na Misa. And you know that.
Okay, sawa. Mimi nataka niongee na wewe ili nikushauri. Mwisho wa siku uchague mwanamke mmoja wa kubaki naye. Picha ambayo imeonekana leo sio nzuri kabisa na sijaipenda. Kwa sababu inaonekana kama vile hawa wanawake wengine unawadharau na kuwadhalilisha.
Kivipi?
Haikuwa picha nzuri kumtenga Misa eti na kumjali sana nani Shami. Eh? Hata kama ni marafiki unatakiwa kuwajali sawa. Sawa ni marafiki na hilo lilishatokea. Hauwezi kurudisha siku nyuma. Yaani umeonyesha ubaguzi wa wazi wazi. Haikuwa sawa bro.
Okay. Nitajitahidi kurekebisha hilo na kujaribu kuwa na mwanamke mmoja as you wish.
Kama atakuwa Misa nadhani tutaelewana zaidi.
I don't know. Let's hope so. Until then, usiku mwema. Na nashukuru sana kwa ushauri wako.
Okay, good night.
Good night.
Baba, nimekuita tuongee kidogo kuhusu huyu mwenzio.
Ndio mama.
Nataka kujua toka alivyoondoka mmewasiliana ama la?
Hapana mama, hatujawasiliana, tuna muda kidogo. Unajua sasa hivi kazi zinanibana sana mama yangu. Kwa hiyo kutokana na yeye aliniaga anaenda kazini, nikaona nisimsumbue sumbue, nimwache afanye kazi kwa amani.
Sidhani kama mnafanya sawa, kwa sababu baba, unajua mwenzio yuko mbali na wewe na kinachowaunganisha ni mawasiliano.
Ndio.
Sasa kukaa kimya bila kuwasiliana inaweza kuwasababisha nyinyi mkasauliana kirahisi sana.
Hapana mama, hatuwezi tukafikia huko. Mimi nitafanya juu chini leo nimtafute, ama la kesho niende nikamwone kabisa huko huko.
Ehe. Hilo la kumfuata kazini kwake mimi ndo niliona ni la msingi sana, tena la muhimu mno.
Ndio.
Sasa ukifika pale, naomba ujitahidi kumchunguza anaishiishi vipi, yaani mchunguze vizuri, ujue anaishiishi vipi pale.
Kwa nini mama nianze tena kumchunguza Desire anaishi vipi pale?
Baba, unamjua yule mwenzio ni mkimya na ni msiri. Desire anaweza kaishi kwa tabu babangu, na akakaa kimya siongee lolote. Mimi nina wasiwasi sana baba. Kwa nakuomba ukienda kule wewe fanya hivyo.
Kwani ina maana mama tawangia Desire aondoke hapa hamjawasiliana?
Tadeye. Wanawasiliana kila siku. Isipokuwa kama unavyojua tena dadangu, maji ya jioni haya Ndio hayo yanaondoka. Anataka kila kimuona mtu yeye lazima amsumbue kuhusu mwanawe.
Salama lakini mjomba.
Ah, salama tu ndugu yangu.
Lakini mimi sioni kama mama ananisumbua chochote kile. Hata hivyo nilikuwa nimepanga siku mbili hizi nikamtembelee Desire.
Utakuwa umefanya jambo moja zuri sana. Isipokuwa tu pale kabla hujaenda, hebu omba ruhusa kwa muhusika. Maana unajua katika lile jumba lile kama hawana taarifa ya ujio wako, utaishia getini. Utashangaa poli we, mwisho wa siku inaweza kutoka mijoka pale ikakutafuna ukatafuta bara jingine.
Hata hivyo lazima leo niwasiliane naye Desire. Alafu siwezi kwenda nyumba za watu mjomba bila kutoa taarifa.
Baba, huyo mwe huyo asikuchosha hata kidogo. Mimi babangu nilichokuitia nimemaliza, ila nakuomba tu ukienda kuonana na huyo mwenzio, tafadhali babangu uje uniambie.
Basi sawa mama, hakuna shida. Mimi acha niwatakie usiku mwema bwana.
Ah, bana haya na wewe pia.
Haya baba, nashukuru.
Ah, sawa mjomba.
Salimie Mama Kivu bwana.
Zimefika sasa.
Sawa sawa.
Vipi tena mama? Kulikoni, mbona usiku wote wapi?
Hivi unajua mimi nina akili nyingi sana Misa, eh? Na kwa hili ambalo umelifanya leo, kaa ukijua litakuja kugharimu pakubwa sana. Tena wakati ambao hata wewe utakuwa utarajii.
Kwani kuna nini ambacho kimetokea tena? Maana mimi sielewi, unanilaumu tu bure.
Nimeamua kukuachia huyo Derrick ili wewe uendelee kuenjoy naye vile ambavyo wewe unataka. But mind you, haitakuwa milele. Na kama yule Derrick ulimchukua kwangu mimi, basi kaa ukijua lazima tu atarudi kwangu. Sasa wewe endelea kumtegemea huyo Veronica wako, lakini pia kaa ukijua hawezi kukaa akanitisha tena kila siku.
Yaani kwa hilo Shami, mimi unanionea tu. Maana sijafanya jambo lolote. Yaani wewe uliniambia kwamba unataka kulala na Derrick wako, na mimi nikawapisha tena kwa amani na upendo. Nimeamua zangu kwenda huko private room kujilalia. Kosa langu ni nini tena mimi?
My dad did not raise a fool, Misa. Huna muda mrefu. Hata huyo Madam Veronica ambaye wewe umekaa hapa unajitapa ukidai kwamba anakupenda, atakuchukia vikubwa mno. Siku yako inakuja Misa. Hakuna yoyote humu ndani atakaye kutaka wala kukusogelea.
Kwani kuna nini ambacho kimetokea tena? Maana mimi sielewi, unanilaumu tu bure.
Da, Misa, kitu ambacho unasahau ni kwamba yule Derrick ni mwanaume wangu. Hata uje wewe na huyo dokta, watu sita kama nyinyi. Mtaondoka mmoja mmoja humu. Yule ni mwanaume wangu. Nyinyi wengine mnajisumbua tu. Usiku mwema. Ila kaa ukijua nitarudi hapa kwa ajili yako. Na ujio wangu utakuwa wa tofauti sana. Get prepared.
Huo muda wa kujiandaa wewe kuanza kunitoa mimi, tayari nimeshakutoa. Anafuata Desire.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Wewe Nancy, Nancy. Alafu mimi naongea unacheka cheka ni unacheka cheka unaona vizuri eh? Alafu hamna siku ambayo umenikosea kama leo unajua.
Unajua hilo? Leo umenikosea sana yani. Mi sifikiria ni kabisa kwamba ipo siku eti nitakuja tena kukusamehe. Au ngoja tufanye hivi. Mapenzi yale, tulikuwa tuna mapenzi nini na nini na nini na nini, yani imeisha. Yaani tumemaliza. Kama ulikuwa hujui, taarifa yako ndio hiyo. Tumemaliza.
Mimi nicheke. Yaani nani na nani waachane? Mimi na wewe tuachane George? Nani kasema? Hiyo haipo. Sawa, hapa nife mimi ama ufe wewe, lakini mimi na wewe kuachana haitokuja kutokea. Alafu subiri kwanza. Acha papara, twende taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Kama ulivyonifuata ukanitongoza, ukanilagai, ukanishawishi nikakupenda, nikakupa mwili wangu, nikakupa na dunia yangu, ukanichezea unavyotaka. Leo hii unakuja tu yani kirahisi rahisi eti tuachane. Hiko kitu hakitokuja kutokea. Alafu unatakaje tuachane kirahisi hivi? Ha? Inabidi kwanza tupitie njia ambazo tulianza nazo.
Unajua sijai kumpiga mwanamke, unajua eh? Kwenye maisha yangu mi George sijai kumpiga mwanamke. Ila wewe leo utakuwa wa kwanza. Kwa sababu umeniharibia. Kwani umeshindwa nini? Yani tu mapenzi nini chini kwa chini, yani huku nini nini na nini chini kwa chini yani. Nancy,
Sasa hapo ndipo mnapokosea nyie wanaume. Mwanzo wa mahusiano waga hampendi kabisa kusema status zenu. Waga hamsemi kabisa kama mmeoa au mko single. Ila mkishapata mnachokitaka ndo mnajifanya kufunguka sasa. Oh, sijui nimeoa, sijui nina mke, sijui familia, sijui mke wangu nampenda sana. George, it's too late.
kuna shida. Naona kuna shida. Kuna tatizo. Na wewe utakuwa na uwazimu Nancy. Kwa sababu hauwezi ukanilazimisha. Yaani tu kwenye mapenzi ukanilazimisha tufanye mapenzi na nini. Mimi sitaki. Yaani sikupendi, sikutaki, unanilazimisha. Alafu umeona mke wangu amerudi, si ndio? Nancy, nakuomba kaa mbali na mimi kabisa. Na mimi.
Pole sana George, hilo halitowezekana. Na ukitaka mimi na wewe tuachane, labda twende mahakamani. George, mimi na wewe tuliishi kama mke na mume. Hilo moja. Mbili, nimetumia pesa zangu nyingi sana kukugharamikia wewe na biashara zako. Sasa ukitaka mimi na wewe tuachane, lazima kesi kaungurume mahakamani. George, and trust me, nitakuaibisha, hautokuja kuamini. Hautoweza kutoka hata pale kwenye nje ya geti lako. Wewe hujanijua vizuri wewe.
Alafu unajua tumekaa miezi yote muda wote mimi na wewe nilikuwa najua ni manzi fulani hivi classic ina heshima yake. Kumbe wewe ni boya. Wewe ni mshenzi, mshamba wa mwisho kabisa. Au vipi? Mshamba kabisa. Okay. Oh, mimi nini na nini umekuja hapa unacheka cheka nini na nini, basi sawa, nikuache hapa ufanye fanye hizo party party zako, fry fry, ucheke cheke nini na nini hapa, ubaki mwenyewe. Mimi nenda kwa mke wangu. Ukae ufanye hizo nani.
Vizuri sana. Yes, you better do that.
Ukae.
Ila George, usifikirie kwamba eti ukifanya hivyo ndo mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Unajiongopea George. Nitahakikisha kila sekunde ulionipotezea inakucost.
Okay. Okay, Nancy, okay. Niambie. Unataka nini kwenye maisha yangu? Nikupe hata sasa hivi.
Nataka unipatie kila kitu ulichoniahidi. Hivi unafikiri unaweza ukanilagai mimi? Hakuna mtu wa kumlagai ovyo hapa. Utanipa mapenzi ulioniahidi George. Utanipenda siku zote za maisha yako na hautoniacha milele. By the way George, kesho nasafiri, ila nikirudi mapenzi yetu yako pale pale, na usijaribu kunikimbia maana hautoweza. I love you babe. Ni kiss basi. Goodbye kiss, please.
I love you, George. See you soon. Bye.
Desire, najua nimekukosea sana sana, na hata sistahili kujielezea hapa, lakini najua pia unajua how much I love you na kwamba you're the only woman ambaye ningependa kuwa naye maishani mwangu. So kwa nini tusiongee kama watu wazima? Tuongee ukweli, unijibu maswali yangu, we take it from there.
Nakusikiliza.
Ni kweli kwamba una ujauzito wangu?
Hapana, sina ujauzito.
Hasira ni kitu kibaya sana na kinaweza kuharibu kila kitu kwenye maisha, and kinaweza pia kupelekea hata unapoulizwa kitu ukajibu completely different.
Nimekwambia sina ujauzito wako Derek. Sina mimba, sitarajii kubeba mimba na wala kuwa na mtoto kwa sasa. Sawa? Yes.
So mdogo wangu Kiza aliposema kwamba kwa kinywa chako ulimwambia kwamba una ujauzito wangu, he was lying.
Huyo mdogo wako nimepishana naye Kiswahili tu. Kwa sababu kwanza amekuja all the way to my room eti kanifuata humu ndani, anakuja anaanza kumsifia huyo shami wako. Seriously? So na mimi nimejikuta nimemwambia vitu that I don't mean. Kwa hiyo if you want to know the truth kama nina mimba or not, Derek, I'm not. Sawa, I'm not pregnant. Yeah.
Kitu kimoja kuhusu mimba huwa inadumu kwa miezi 9 tu, so time will tell.
Right.
I can't wait to hold a child from you, mi kama baba.
Usijipe moyo Derek. Right? Usijipe moyo kwa sababu kwangu mimi you don't have a child. Sina mtoto wako.
Right.
Sawa? Yes.
Okay.
Right.
All right. By the way, I miss you. Whoa.
Kama umenimiss and you mean it, please I suggest uondoke. Just leave my room, please. Derek, I don't want to see you. I don't want to talk to you. I just need to be alone, so just go. All right? Yaani utakuwa unanifanyia a very big favor. Go.
Okay. Hi. Good night. I love you.
Night, I love you. Mimi!
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Halafu wewe kifufu nkunye wewe. Kuanzia leo sitaki kabisa uhusike kwenye mazungumzo yangu mimi na wageni wangu. Sijui unanielewa vizuri. Hiyo tabia yako ya kuingiliaga mambo yasiyokuhusu. Hiyo mwanzo na mwisho.
Sasa mimi nimeingilia nini pale? Mimi nimemjuza mgeni jambo ambalo lipo.
Ndio nimekwambiaje? Mimi sitaki kabisa uingilie mambo yangu na wageni wangu. Kwanza kuanzia sasa hivi mimi nimeamua kuishi kivyangu. Sihitaji msaada wa mtu yoyote. Tena kuanzia leo kaa mbali na mimi wewe.
Wewe sikiliza, usinitishe mimi. Umesikia? Hiyo mikwala mikwala yako hiyo, katafute watu ukapiga huko, sio mimi. Mimi nitazungumza na mtu yoyote anayekuja humu ndani humu. Ili mradi tu hilo jambo nikiona linanihusu. Pumbavu.
Kwa hiyo ya Desire wewe inakuhusu?
Na wewe yakuhusu vile vile. Pumbavu mkubwa we. Shobo shobo zako tu. Desire ya kuhusu kwa kucha wala nywele. Roho yako tu inapapatika papatika kama umemzaa wewe bwana.
Ndio nimemzaa. Unasema?
Wewe subutu.
Wewe ungemzaa wewe sasa ushamtia makumbusho kule. Kila mgeni anayekuja hapa Tanzania ungetaka muone wewe mtoto wako. Maana sio kwa utulii. Vipi bwana?
Ndiyo, na ndio maana nimekukomesha. Sitaki kabisa uingilie mambo ya wageni wangu mimi. Na ole wako. Tuone siku nyingine ukirudia. Mimi nitakuumbua mbele ya wageni. Sitakuonea haya.
Weye. Tutaumbuka wote Bikisu, nakwambia. Tutaumbuka wote. Tena ukiona wageni ukileta maneno yako ya ajabu ajabu hayo, maneno yako ya shombo, nitakupa maneno yangu ya sumu. Umenisikia sijui? Usinichanganye. Wacha ndi zangu kukalale mie. Una maneno yote kwanza mageni yote nishazoea mimi.
Bwana kwenda huko. Hayo ndio unayajua hayo ya kula na kulala. Kwa sababu kutafuta hujui. Nenda.
Sana sana. Hapa kula na kulala tu. Nitafute nini? Mimi mwenyewe sitafutwi. Sasa mimi nitafutie nini? We vipi we?
Nenda kalale bwana wewe, kula kulala wewe.
Mimi kula kulala eh? Sawa, we kula kuamka.
Leo utalala na mito huko.
Sana.
Sijapika na sina muda wa kupika.
Nasema hivi, sitafutwi na wala sitafuti. Nina shida gani?
Leo tumbo litakutafuta hivi.
Sawa, kaa wewe kula hilo siri lako, si ushalipanda kule?
Kageuke panya ule nguo huko.
Mwenyewe unaona siri, kila mtu anaijua siri gani hiyo?
Na bado nitachapisha mpaka stika.
Utajua mwenyewe. Ah, se.
Baby. Baby.
Mme wangu, twende tukalale.
Kuwa basi na adabu kidogo. Na kama huwezi kuwa na adabu, kuwa na aibu. At least.
Shami hayupo, ameshaondoka.
Ameondoka ameenda wapi?
Nilimsikia akiongea na simu, baada ya kumaliza akaja kuniaga, kaniambia kwamba mchumba wake amemfuata, so hakutaka kukuaga kwa sababu hakutaka kuleta matatizo.
Kwa hiyo napaswa kukuamini. Mwongo mkubwa wewe.
Basi sawa, kama uniamini zunguka nyumba yote hii. Kama utampata mimi nitawapisha. Ila ukimkosa na kusubiria uje tulale, my lovely husband.
I'm waiting you, baby. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haya, haya, haya. Wewe, Wewe unajua kusumbua watu. Ambaye ukiachwa huachiki. Unataka nini? Si nimekwambia sikutaki wewe. Huelewi?
Desire, mbona unaongea kwa hasira hivyo? Nani kakuudhi?
Tadei, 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 sikuhitaji kwenye maisha yangu. Sijui unanielewa? Tadei, siwezi kuwa na wewe Tadei. Tadei, siwezi kuwa na mtu ambaye hana chochote. Utanisaidia nini Tadei? Eh? Utanisaidia nini? Ebu naomba ufanye maisha yako kwanza Tadei. Sawa? Achana na mimi. Achana na mimi.
Lakini Desire, mimi sijakupigia simu kwa mambo ya mapenzi. Eh? Mimi nimepiga tu simu kama rafiki wa karibu, nikujulie tu hali.
Hali yangu mimi wewe itakusaidia nini? Hmm? Hali yangu aya, okay fine. Umeshajua hali yangu. Umefaidika na nini? Sikiliza nikwambie Tadei. Kichwa changu kina mambo mengi sana ambayo natakiwa kuyawaza na kuyafanya. Sina muda wa kukaa kuwaza mtu ambaye hana mbele, hana nyuma, maskini ya Mungu. Yaani kwanza hivyo unajua unanikera. Tadei, nakuomba achana na mimi. Achana na mimi.
Okay Desire, samahani sana. Nisamehe sana sana. Sitakutafuta tena Desire.
Samahani yako italeta maana kama utaacha kunisumbua na kunitafuta. Sitaki unipigie simu. Sijui unanielewa? Alafu Desire ameshakufa kwenye maisha yako. Unanielewa eh? And hebu tafuta mwanamke ambaye kidogo mtaendana, yani hadhi zenu zitalingana, sawa eh? Forget about me. I'm dead and gone kwako Tadei.
Sawa Desire, nimekuelewa. Nisamehe sana. Usiku mwema.
Sawa mama, nimekuelewa. Usiku mwema.
Desire mpenzi wangu. Mimi mtu na stress zangu hapa, mtu ananipigia simu ananiambia Desire mpenzi wangu.
Desire. Desire, umepatwa na nini?
Nancy, umefanya kitu cha kijinga sana. Hivi unawezaje kumng'ang'ania mwanaume? Eh? Ili iwe nini kwanza? Nancy, kweli wewe na usomi wako wote ni wa kulazimisha mapenzi Nancy?
Hivi unajua nimefanya kusudi Salome? Hao wanaume ukiwachekea ndio wanakufanya kama mua, wanakutafuna, wanakufyonza wanavyotaka wao. Alafu ukishaisha utamu ndio wanajifanya kudamp. Sasa mimi siwezi kukubali.
Kwa hiyo unataka kushindana na mwanaume? Nancy, kwa akili zako unahisi unaweza kumkomesha mwanaume? Nancy, unajikomoa mwenyewe. Hebu achana na hayo mambo. You have so many things to deal with.
Siwezi kukubali Salome, hata useme nini. Lazima George alipe maumivu yote aliyonisababishia. Na sio nafanya hivi eti nampenda, no, simpendi. Ila nataka nimkomeshe siku nyingine aache kuchezea wanawake wengine kama alivyonichezea mimi.
Nancy, acha nikwambie, kama ndo tabia yake wala hata mkomoe. Sana sana unajipotezea tu muda wako. Hebu achana na hayo mambo, na kama unang'ang'ania sana, haya, acha nione hilo sinema lako.
Hivi Salome, unajua George ni mshenzi sana. Amenitumia mimi, ametumia na pesa zangu. Sasa siwezi kukubali, lazima nimsababishie maumivu mpaka akikaa hatotamani tena kumfanyia msichana mwingine kama alivyonifanyia mimi.
Mlipaji ni Mungu Nancy. Hebu achana na hayo mambo basi. Sasa hivi inabidi ufocus na auntie. Mama ndo kila kitu. George, George, George atakusaidia nini? Hakusaidii kwa lolote Nancy.
Hivi Mima, unahisi sijui kama mamangu ni wa kwanza? Najua fika kama mamangu anatakiwa awe wa kwanza. Ila George siwezi kumwacha hivi hivi. Na nataka tu nimuonyeshe utamu kidogo kama niliyouonja mimi. Na nikirudi yule lazima ni deal naye. Nitahakikisha hana raha kwenye mahusiano yake.
Okay. Kwa mwisho wa hivi vyote ni nini?
Mimi bwana hata sijui mwisho wake. Tutajua kuko mbele ya safari, ila kwa sasa nilitaka tu nimkomeshe.
Sikuwezi mama, umenishinda. Hebu kalete nguo zako kabatini tukusaidie kupanga, kwa sababu mama kasema safari kesho asubuhi mapema.
Na mimi ndo nitakuja kuwa wa kwanza kukuamsha. Maana ukisikiaga haramu, unajifanya kama vile usikisikii vizuri hivi.
Umwambie
Nitakutikisa dada. Utaamka tu.
Sasa hayo ndo mambo ya kuongea.
alivyo mvivu sasa kuamka.
So mambo ya George sijui nini, mimi hata nilikuwa sitaki kuya.
Haya, nenda nenda, fanya haraka.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Habari yako Derrick?
Salama. Sijui naongea na nani?
Nadhani hujanisahau bado. Nilishakuonya mara nyingi sana, lakini naona bado unaendelea. Nataka kukuambia kwa mara ya mwisho, kaa mbali na Shami.
Shami ni mke wangu mtarajiwa na siwezi kukaa naye mbali hata kidogo. Kwanza sijui naongea na nani?
Acha dharau Derrick. Unajua nani unaongea naye? Room number 101. Hope hujasahau.
Okay, so Shami bado anaendelea kukuentertain tu.
Sio kuni-entertain Derrick. Nataka nikuambie kwamba Shami hawezi akampenda mwanaume yoyote zaidi yangu. Kwa hiyo kaa mbali naye.
Wow. Hello? Hello? Misa. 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 Hebu amka kaniletee pombe chupa mbili, pombe zangu haraka. Get up. Come on.
Pombe tena saizi?
Kaniletee, just go now.
Kwani kuna nini?
Just go, nenda kaniletee. Come on. Kabisa. I'm gonna get you.
Jamani, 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 nini? Mungu wangu, Mungu wangu. Tadei. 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 Kulikoni mwanangu? Eh? Nini mwanangu, nini kuna choni eh? Eh? Sasa la ya kulia uniambia unacholilia kama basi kuna ushirikiano na mimi nikupa ushirikiano kulia babako. Unalia hivyo kimya kimya mwanangu, unanipa pressure mimi nini? Haya kulikoni mwanangu? Eh?
Ba mdogo, Desire nitaki tena.
Hey. Mwanangu, mimi utakuja kuniua Tadei, utakuja kuniua na mapresha. Natoka mbio ndani ndani najua labda mwanangu unakuja hapa labda kuna matatizo. Eh? Kumbe mwanamke mwanangu utakuchukuliza unalia mama, unalia namna hii unadhalilika mwanangu, uso wote umekujaa. Eh? Kama mgonjwa mwenye sukari kingi au mgonjwa mwenye chumvi nyingi, na mwanangu kumbe anakuuliza mwanamke. Eh? Songa mimi na nuksi gani Mwenyezi Mungu, mimi na nuksi gani mimi mtoto wangu wa kike mama alimekuwa jizi, mama jizi mama, mtoto mama riziki la mnadi swala la mwazini la mpiga kengele wala la mshika ubani. Eh? Toto jizi mama riziki, mtoto wangu wa kiume wewe nikutegemea, nasema wewe ndio mwanaume utanizika mie tutoshauriana, mama nendo ufai umeoza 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 kama vile tikiti liko shambani. Haya. Eh? Desire huyo mimi namjulia wapi?
Siwezi kuishi bila Desire ba mdogo.
Ulitolea figo wewe Desire? Ulimpa figo?
Nimejitoa kwa hali na mali ba mdogo. Mambo mengine mpaka aibu kuyasema. Mpaka aibu kuongea mbele za watu. Hiyo yote imadi nipate Desire mimi. Ba mdogo, mimi siwezi kuishi bila Desire.
Jamani.
Naumia ba mdogo, nisaidie mimi.
Ah. Unajua mwanangu basi sasa nisikize mwanangu basi kwanza nyama za kwanza chakulia. Mwanangu unalia mpaka unatia imani. Unatia imani mwanangu, umelia vya kutosha. Eh? Sasa Allahu yaalamu mie babako huyo Desire mama simjui, si Desire, si petroli, si diesel, namjulia wapi mwanangu? Simjui picha yake mama. Simjui mama uso wake ulivyo mama. Sijui kitongoji, sijui mtaa wala sijui anashinda wapi mwanangu. Allahu yaalamu. Naenda kumtafuta wapi wewe Desire nimsaidie mwanangu?
Ba mdogo, mimi namba yake nitakupa.
Lo.
Ili mradi nisaidie ba mdogo niwe na Desire.
Basi mwanangu.
Siwezi mimi bila Desire ba mdogo, utanikosa mimi.
Eh? Mwanangu ndio funika kombe mwanangu apite mwanangu, mwanaume ali hivyo. Basi sasa ndio jikaze, ndio wenzio mwanangu wanavyoishi wanaume hivyo. Sawa? Eh? Jikaze sasa mwanangu. Wanaume tumwambie mateso sisi kuhangaika. Unasikia nyimbo za msondo kila siku zinapopigwa. Wanaume mateso ndio sisi. Basi mwanangu, mwanangu basi.
Desire, nifanye nini na wewe?
Basi mwanangu Tadei, mwanangu Tadei basi.
Umeniambia nitafute kazi Desire.
Mwanangu mswalie Mtume.
Mimi maskini siwezi kuwa na wewe mpaka niwe na kazi.
Oh.
Nimejitahidi nimepata kazi Desire. Leo ndio sifai Desire.
Nimekukosea nini mimi Desire?
Basi baba, baba, basi babangu.
Kosa langu kukupenda Desire.
Basi baba, basi mwanangu, basi mwanangu, mwanangu uko nje watatusema, watakuja kusema bure songa mtoto wake mataila, mmoja mwizi, huyu mwingine zumbukuku, mama ulimwengu kwa analia. Mwanangu nenda mbali utanifanya mimi nikumbuke msiba babako bure, mwanangu utaanza kulia na mimi bure saizi. Mwanangu basi sawa. Kubwa huu. Kubwa unanishinda mama songa, kubwa unanishinda, kubwa unanishinda, kubwa unanishinda mwanangu.
Unajua haya matukio ambayo ameyafanya Nancy yamenishtua sana. Na George, usichukulie poa. Ukichukulia poa tu yatakosti ndoa yako na utashangaa unamkosa mkeo ikiwa bado unampenda.
Mimi ndo maana siko tayari mshikaji wangu hilo litokee yani. Yaani ndo maana nafanya mishe zote ili lisitokee, na wewe unajua ninavyompenda Kylie. Sasa nikikaa hivi naona nimestaka, yani hamna idea, nimestaka akili yangu imestaka kabisa.
Kwanza tuliza akili. Okay? Usije ukafanya jambo lolote kwa lengo la kumkomoa Nancy. No, play smart. Okay? Hawa ni wanawake. Mwisho wa siku itakukosti wewe.
Hivi unajua unavyozungumza hivi, wife ameondoka nyumbani pale. Yaani Kylie hayuko nyumbani. Kwa hiyo nataka tu nimwache, yaani nitulie kama maji ya mtungini, nitulie tu. Afu mtu siwezi kukaa yani hivi Lorenzo nikasubiri yule dema aendelee kuniharibia, siwezi.
Unajua nitakwambia kitu kimoja, wanawake wana tabia sana za kuonyeshana kwamba mimi ni mwamba, mimi ni mkali kuliko wewe. Unajua hiyo ndio hulka yao watoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utakapomtingisha Nancy na kumuonyesha kibesi, ujue na yeye anaenda kuharibu kwa mkeo. Kwa hiyo instead ya kujenga ndo utazidi kubomoa.
Kwa hiyo sasa nifanyaje mshikaji wangu? Maana umekuwa kama Dokta mahaba fulani hivi. Kwa hiyo ni shauri tu.
Kunya kunya, mimi nitazoa. Si ndio hicho unachotaka kukisikia? Because you're not serious. Mimi nakushauri vitu vya msingi afu unachukulia poa.
Lorenzo. Sasa unaongea vizuri kama dokta wa mapenzi na mapenzi yenyewe yamekushinda.
Mimi ninachokushauri, mtafute Nancy, okay? Sit down with her. Talk to her nicely. Jishushe. Make sure hiyo sehemu sio nyumbani kwako. Ili mradi tu uokoe ndoa yako.
Babu, yule manzi hujamuona. Yaani ukiona hivi hivi sura yake ukiangalia hivi, kuna jambo amepania kubwa anataka kulifanya. Yaani hawezi kunielewa. Na nikimwangalia hivi naona hii huyu jambo anataka kulifanya. Yaani hawezi kunielewa mzee wangu, hawezi.
Sasa unadhani tutafanyaje?
Mimi naona tuweke sawa kwanza jambo la wife. Au vipi? Alafu hili swala la Nancy ndo lifuate.
Sawa. Basi mimi kesho nitamuita mkeo. Tazungumza naye. Tajaribu kukutetea kadri niwezavyo ili mambo yaende sawa.
Fanya hivyo maana tukimaliza swala la wife tukikaa vizuri, afu hata mwenyewe akili yangu itakuwa imetulia. Nitakuwa najua sasa jinsi gani tunamaliza swala la Nancy.
Wewe usiwaze mwanangu. Mimi nitaweza kufanya kila ninaloliweza niweze kumpanga. You know, do.
Nikaushie.
No, ndugu yangu umepigika.
Nilie
Afu kuona dume linapara afu linalia.
Nikaushie. Nikaushie, acha ujinga bwana. Acha ujinga, acha ujinga.
Sitaki.
Acha ujinga.
Niache.
Niambie madam.
Hello Bob. Haya, nipe ripoti.
La kwanza limeisha, next.
Okay, safari hii naomba uwe karibu sana na Shami kuliko ni mwanzo. Tena nataka ufanye matukio makubwa zaidi ya yale ya mwanzo, sawa? Nina pesa ndefu sana kwa ajili yako.
Hilo limeisha madam. Kazi nitaanza rasmi kesho na haitachukua muda sana.
Swala la muda ndio muhimu kwa sababu mimi nataka umalize kazi kabla ya wiki hii kuisha. Kwa Kwa sababu wiki inayofuata kutakuwa kuna harusi ya Derrick na Misa.
Niamini mimi, nitalimaliza kabla ya harusi.
Good. Likiisha hilo la Shami linafuata la Sinde.
Huyo mwepesi sana madam. Andaa fungu la kutosha. Mpunga uwepo.
Ah, nadhani unanijua vizuri. Pesa wala sio tatizo. Wewe chapa kazi tu.
Pamoja. Siku mwema madam.
Okay, thank you Bob, na wewe pia.
Asante.
Fair. Fair. What is fair? Huyu mimi nimwambia nataka wewe! Sijawahi kujua mimi kusema. Unafanya kila kitu lakini. Wewe mwanamke wewe. Hebu njoo hapa unihudumie. Njoo hapa.
Kuna nini tena mume wangu?
Wewe si unanipenda, njoo hapa unihudumie. Kuja, njoo kaa hapa hapa. Hapa. Kaa. Si ndio mnasemaga kila mtu naupenda wimbo wa wanawake wa taifa. Pumbavu. Kaa hapa unihudumie. Nimekuambia nataka pombe kali. Unaniletea nini?
Mume wangu basi natosha, njoo upumzike.
Mimi nimempoteza mtu ambaye amekuja kwenye maisha yangu mimi. Amekuja hivi pa. Mimi nimetulia, najua asante Mungu. Namwambia bi mkubwa atapenda pa. Anaamka asubuhi anaondoka. Anaondoka ameenda
Mume wangu.
anaishi kwa bobu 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 bumbale wewe pumbavu.
Lakini wewe mwenyewe unaelewa ni nani ambaye anakupenda zaidi. Mimi ndo
Hamna mtu anayeweza kunipenda zaidi ya ninavyojipenda. Moyo.
na unajua na kuelewa vizuri. Nakupenda kuliko mwanamke yoyote yule. Eh? Na unajua kabisa sijawahi kuacha kwenye nyakati.
Ah!
Kwani unateseka kwa ajili ya huyo Shami? Eh?
Moyo, unajua moyo. Unajua moyo.
Kwa nini usinipe mimi nafasi kuna huo moyo wako?
Wewe unajua moyo, maumivu ya moyo. Unajua moyo nini moyo? Eh? Sio moyo wa kununua kanga. Moyo.
Sasa wewe unamtaka mtu ambaye anakutesa tesa na kukuumiza, unalewa kiasi hichi.
Nasema hivi, simtaki mtu yeyote tena. Pumbavu.
Okay. Basi naomba
Na wewe umeniambia unanipenda. Nimekwambia nataka nini? Pombe kali. Nimesema nataka nini? Nimesema nataka nini?
pombe kali.
Pombe kali. Wewe umeniletea nini? Jibu swali.
Kwa sababu nakujali tu mume wangu.
Alafu ukiulizwa swali huo unajibu swali.
Nakujali ndio maana nikakuletea hii.
Nimekwambia nataka nini? Pumbavu. Mfumo sasa hivi. Takuua mimi. Chana. Mimi na hapa. Na nimesema niletee pombe. Sio hii nini?
Kwa sababu nakujali ndio maana nikakuletea hii kuliko hiyo mapombe makali ulikuwa unataka. Basi naomba hii ni ya mwisho, ukimaliza tulale.
Kwa sababu nakujali, unanijali, unanijua mimi fala wewe. Tunakujali. Wewe kama acha ujinga. Nimempoteza mwanamke ambaye nilikuwa nampenda moyo wangu wote. Ondoka na Bob. Bob.
Okay basi.
Achana na mimi. Achana na mimi. Okay basi.
Pumzika basi mume wangu.
Niache. Nakwambia mimi nimechoka hivi. Niache, nataka kutulia tu. Achana na mimi sasa. Niache.
Leo uchomoki Derrick. Lazima nipate ninachokitaka. Wewe ndio mume wangu wa kwangu peke yangu. Hakuna mwanamke wa kuwa na wewe.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai. Ndo utaniamini usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya.